Ni majira ya jioni wakati ambao Susan Waithera anapokabiliwa na shughuli za kila siku. Waithera anapata shughuli inayomlazimu kuchukua teksi na kama ilivyo ada anaitisha gari alipendalo na dereva wake.
Ndio nilirequest hiyo cab Bolt using Bolt app. Venye sasa dereva alifika akasema acha ni park gari kando tuongee. Venye alipark gari kando akaniuliza my destination, nikamwambia ni Eastleigh Marie Stopes. Akachukua simu yake akaandika hiyo destination na akaangalia estimate. Sasa akaangalia the highest, which was 780.
Waithera anasema hakudhamiria wala kufikia mabaya yatakayomkaba baadaye.
Akaniambia mimi nitakubeba kama utanilipa this 780. Nikamwambia but from my app it reads 270. Mbona unilipishe 780? Ndio akasema mimi nakubeba kama unanilipa hiyo. Nikamwambia ni sawa basi, juu hatuelewani when it comes to the price, let me just cancel your ride and request another one. Sasa hapo ndio alikasirika, akaanza kusema we've wasted his time, sisi ni wajinga sana.
Ni maswali chungu mzima yaliyombana Waithera hata kabla ya kuipanda teksi.
Nikamwambia acha tu mimi ni cancel, ni request another one. And then I got busy on my phone trying to request another, trying to cancel his and request another one. Ndio all of a sudden nikamwona ametoka nje ya gari na rungu, akaanza kuchapa my brother who was next to me, na huyo brother yangu ndio ananifuata and he's autistic. The other one alikuwa na aim kichwa, my brother akajishield na mkono ikampata kwa elbow. Ndio sasa nikaanza ku ask for help from the security guys who are there.
Na kabla ya kuku kumeza punje, dereva aliyejihami akamvamia.
Ndio sasa my cousin and my smaller brother, now the third born, wakajaribu kushikilia hiyo rungu ndio huyo mtu ache kuchapa brother yangu. Venye aliona ameshikiwa rungu akarudi ndani ya gari, akatoa now the knife, which I can't call it a knife, it is a sword because it was very big.
Ni tukio lililomwacha Waithera na ndugu yake na majeraha, hali iliyowafanya kuchukua hatua ya kuripoti katika afisi teksi hiyo.
In that process ya mimi kukimbia, simu ikaanguka chini. Venye simu ilianguka chini, sikushindania na simu. I still went to defend my brother, nikaambia mtu tafadhali usimkate. Venye tulianguka chini ndio sasa akachukua hiyo kisu yake akanikata. Venye alinikata akaona na bleed, akasimama, akaona simu yangu iko hapo chini, akachukua rungu yake akaigonga, aka crash the screen.
Kisa cha Waithera kiliibua hisia mseto alipotoa taarifa yake kwa marafiki zake.
Yeah, after that we had to call my auntie because the phone that I was using was my mom's. I couldn't call my mom. So tulipigia auntie yangu akakuja, we went straight to the hospital because of the way I was bleeding. The injury is deep. It's like from here, it has gone all the way to here, and then my two fingers.
Juhudi zetu kuwafikia wamiliki wa kampuni ya teksi ziliambulia patupu walipodinda kuchukua simu.
I sent them an email immediately after the incident and they've never replied up to now. So venye tuliona email haiwork ndo tukaenda huko. So that madam called the office ya Bolt, there was no one picking. Personally, it has affected me so much. I have that fear of using a cab. I can't even say Bolt alone, as in I have a fear of using all the cabs because I don't know what this driver has in their car.
Sasa ameaffectiwa, hajaenda shule pia for the week, and this is another week that have started also. Hajaenda shule. The other guy who is her Susan cousin mwenye aliambiwa andike statement, who is Hila, bado pia yeye hayuko sawa. Even the children wenye walienda shule, the small brother to Susan mwenye ako form 1 alikuwa amekataa kwenda shule.
Ni visa vya kuogofya kwani kama mteja huwezi baini iwapo gari unaloabiri ni salama au ni gari la wahuni wenye njama ya kupora wateja au ya kuyakatiza maisha. Kwa sasa kibarua kigumu kinasalia kwa idara ya polisi kupekua na kuchunguza madereva waovu. Lilian Kamau, Mwanga wa Ebru.